Huwaga tunasema kwamba ni Entertainment Fridays hapa kwenye Dada.
True, true,
Sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapenda keroro keroro, kuna tabia
Gambe.
Keroro.
gani za walevi ambazo zinafanana?
Mimi nimepata bahati ya kuishi na wanywaji, tena wanywaji wa vinywaji aina tofauti.
Ehe.
Nimeishi na wanywaji gongo, mazingira ambayo naishi, mnywaji gongo bwana, akishapata kinibu chake kile, akishapiga kibla wa mtoto, mwite dada hapa aleta nyingine.
Mai.
Ufamasia hata wewe mtoto pia utashikwa kiuno, hata kama sio sehemu za nyumba.
Hata ile kuongea umeelewa, kuna
Tabia.
Umeelewa?
tabia fulani hivi ambazo mtu anakuwa nazo akilewa.
Kwa hiyo kila mtu ana tabia zake. Mtu akishalewa mwingine atataka aongee Kiingereza mpaka unajiuliza hii pombe imetoa dictionary. Yupo mwingine anaanzisha ugomvi yani au amuliki. Mwingine atalia. Atalia. Mienzi zangu wakati nakunywa enzi hizo, yani kabla yani kama si hizo.
Usiseme kabla hujaokoka.
Afu mwanne unakujaga hapa kudanganya wewe.
We
Leo Ijumaa wewe.
Nadanganya sasa nilikuwa nakunywa sasa mimi sinywi pombe.
mara situmii.
Zamani nilikuwa nakunywa enzi hizo, nilikuwa naimba imba jahazi watu.
Wewe kuna siku ukuja hapa ukaniambia jana umekunywa nini?
Wewe kashata za kungu
Njia ya mwongo fupi.
Sio
sio pombe.
Nyahanga vipi?
kashata za Kongo, umeniambia siwezi kuitaja jina la pombe hapa kwa sababu tutafanya promo, lakini
Nimekwambia vipi?
Wehe.
ukaniambia ile tamu ile.
Ah bwana wewe, sijawahi kukwambia mimi nimekunywa pombe aina yoyote.
Ah, Mungu jamani, Mungu we, Mungu we.
Labda miaka ya nyuma, nimekwambia miaka ya nyuma nilikuwa nakunywa
Tena ulienda kwenye shughuli ukaniambia, na ndio nasema hapa mbele za
Mimi
Mboke nilikwambia uji wa kungu.
watu. Sio uji, uliniambia na jina la hiyo iko kinywaji ukaniambia afu ukasema si unajua ile ni tamu nilikunywa. Alafu unakuja hapa.
Kungu za tute mchele shuga yangu, mimi sijakwambia hizo habari. Ila ndo nakwambia zamani mimi nilikuwa nikinywa zile, nikinywa zamani miaka 10 iliyopita.
Kashakukana.
Miaka 10? Kwani na miaka mingapi?
Miaka 10 ulikuwa na miaka mingapi? Umeanza mambo makubwa zamani wewe.
Kwa hiyo nilikuwa nasinzia, yani nakaa kimya, yani siongei mpaka mwafo, wewe ndio mbona uongei?
Mtoto huyu.
Yani nakuwa niko kimya, niko cool kabisa, yani siwezi, yani siongei ongei, kimya kabisa. Nikitoka hapo ni kulala usingizi. Umeelewa? Lakini kuna wengine tabia zao ndio kama hivyo, mtu ataanzisha ugomvi hapo, mtindo mmoja, mitusi, mama atatukana, akishamaliza hapo eti anakuja kukuomba samahani, oh samahani, jana ilikuwa pombe. Mbona hujavua nguo?
Kuna ambao wanavua nguo pale, yes, kuna ambao
wanavua wewe.
Sasa kuna wale wengine wanafanya makusudi wale, mtu
wanavua nguo.
Sio makusudi,
anatukana anajijua.
Kuna tabia fulani
usiseme.
Hali ya hewa.
za wanywaji wa pombe ambazo zinafanana. Sasa tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu ni tabia zipi za wanywaji pombe ambazo zinafanana, na hichi ndio walichotuambia.
Yaani kwa mfano mimi ni mnywaji, lakini tabia yangu ni tofauti na nani, yani na walevi wengine. Kuna walevi, kwa mfano mlevi anakunywa pombe anadhamiria labda kufanya mapenzi, lakini mi kitu kama hicho siko mimi nacho. Mi nikinywa pombe najua kama nastarehesha, yani nastarehesha mwili wangu mwenyewe, yani kama na mawazo yangu nakunywa pombe nipoteze mawazo, lakini siko kama vile yani kama walevi wengine. Kuna walevi wengine anakunywa dhamiria ya kugomvi, kupigana. Sasa mi siko kivile. Mi kwa mfano kama hivi nyumbani kwangu napika, nakula vizuri, natoka jioni nakunywa vitu vyangu. Mi napenda yani starehe. Sasa kama hivi nakwenda baa nakunywa, kama pale kuna mziki mi na yani vile ninavyokunywa ile pombe, yani kama kuna mziki au kama kuna taarabu, mi ndio najisikia is okay. Unacheza. Yani mimi nacheza, yani wazo ile kusema mimi niende sijui kwanza mwanamume simuhitaji nikiwa nimeshakunywa pombe, simuhitaji kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Yani waache tabia hiyo. Yani kama unakunywa pombe, we kunywa pombe. Yani we kunywa pombe kama yani jinsi ulivyo. Mimi nakunywa pombe ili niwe hivi na hivi, lakini so ile kupigana, ugomvi, kupasuliana vyupa haipendezi.
Walevi kiujumla wana tabia zao, yani wakishalewa, yani wakimwona msichana aina yote mbele yake, yani anakuwa kila mtu anamtolea macho. Ndo kawaida ya wanywaji wengi walivyo. Tabia zingine za kusemana semana tu, za kusemana semana, huyu ukiondoka wataongea hichi, huyu ukiondoka wataongea hichi, mradi tu kila mtu aongee.
Kila mlevi anakuwa na tabia yake. Mwingine akishalewa anatamani mwanamke awe naye. Mwingine akishalewa Anajifanya yeye ana nguvu sana, anataka kupigana na kati nguvu zenye hana. Kwa hiyo kila mmoja na tabia yake. Mwingine akishakunywa akijisikia pombe zishamkaa kichwani, anaenda zake kulala. Mwingine akishakunywa anatamani afanye jambo fulani, ndo tulivyo. Kwa hiyo kila mmoja na utofauti wake.
Bwana, walevi hawana tabia zenye kufanana, sababu nina ujuzi kukaa nao walevi kwa muda mwingi sana. Walevi tofauti tofauti. Kuna wengine wakilewa wanapenda wanawake, kuna wengine wakilewa wanapenda sifa, kama mshikaji fulani ambaye aliibuka sasa hivi katika jiji letu la Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania. Kuna wengine wakilewa wanapenda kuongea Kiingereza, angalau kinakuwa kiko ovyo, lakini anajiona iko sawa na sahihi kwa kile ambacho anachozungumza pale mbele za watu, ili watu wapate kumjua kama bwana amekunywa pombe aina fulani. Na pombe zinatofautiana. Kuna wengine wakinywa bia basi wanajisikia vizuri zaidi, lakini kuna wengine wakinywa yale mambo yetu ambayo kwa serikali imekataza, basi nao vile vile wana mambo yao kujikojolea. Kama zinakuwa zimetofautiana aina ya pombe, imetofautiana na aina ya sifa ambazo anazozipata mtu kwa kile ambacho alikuwa amekitumia kwa muda ule ambao ulevi.
Yaani nimependa sana eh?
Ushawahi kulibwanda?
Kulibonda ndo nini?
Sindukojo.
No, sijawahi kufika huko. Nimependa sana maoni ya watu, lakini kupitia Instagram pia Kisura Semkongo anasema jamani, Boke pole na mafua, nunua embe OG kula na maganda yake leo, embe mbili ukiweza au tatu, afu utaniambia mafua yote yataisha.
Du. Na unapopenda emba
Okay.
Wenzangu.
wewe utakula hata 10.
Lakini Sandrangaleni 88 anasema mimi ni bwana nikilewaga huwa nagawa pesa alafu nikiamka najikuta sina hata hela yani. Lakini Dazzling Girl anasema niliwahi kulewa ikafika hatua nikawa unconscious na kufika morning nikawa kumbe niliibiwa simu tangu usiku na wa kulewa up to now mimi na liquid hatupo mawinguni tena. Umeelewa eh? Yani sikiza. Me usually kuna tabia fulani ambazo kwanza ukiongeza alcohol kwenye ukiweka alcohol kwenye mwili wako kuna vitu ambavyo inaenda ina amplify, yani inaviongeza. Kwanza emotions, hisia, yani inaongeza hisia zako. Kwa hiyo hisia zako kama ulikuwa mtu wa kuficha hisia, hisia unakuwa zinaonekana, so ndo unakuta unalia unalia, kama una kitu unalia hata uelewi unalia nini.
Zinaoneka, yes.
Au sasa mimi kwa mfano mimi nikiwa hivyo mara nyingi huwa naweka simu yangu mbali sana. Yani simu, yani my phone iwe mbali sana, kwa sababu hapo ndo ninaweza nikaanza kupiga simu, unampigia simu ex unaanza kulia, yani vitu, afu kesho yake asubuhi, yani kwa nini yani nilimpigia simu?
Ukumbuke ni vitu ulivyovifanya.
Yani mimi kwa nini nimempigia simu yule mtu? Au unatuma message huwezi kutuma kwa sababu hauna, yani you can't, yani kuandika message, bali unapiga simu, unaanza kupigia simu watu ambao hata ulikuwa hutaki kuwapigia simu, labda mtu mmenuniana, let's say mmegombana na boyfriend. Ukinywa pombe ndo sasa ndo muda utaanza kupiga simu, unaanza kumwambia, unatoa mambo yako yote ya moyoni. Au wakati mwingine utakuta pombe waga inatoa aibu sometimes, unachangamka unajua eh? So unaweza ukawa ulikuwa na kitu lako moyoni ndo unakuwa unalisema sasa hapo. Hata vingine sasa jinsi unavyosema kesho yake unaanza ku regret, kujuta hivi kwa nini nilimwambia huyu mtu vile, kwa sababu yani ulikuwa unatoa tu unatoa. Ndio maana wanasemaga mara nyingi yeye mlevi huwa hadanganyi.
Ya moyoni.
Na kweli kabisa.
Umeona eh? Mlevi hadanganyi, mlevi anasema la moyoni.
Yaani hiyo ni kweli. Mimi kwanza nikijua kama leo naenda kupiga vyombo, yani kulewa kuna raha yake jamani. Kama una stress, no.
We, sogea nimuangalie vizuri.
Kulewa kuna raha yake. Kama una stress afu ukalewa ukaenda kulala, kataeni mkubali. You don't feel anything until next morning utakavyoamka na hangover na maumivu yale, ndio be like mimi sinywi tena pombe, nimekoma, naacha pombe, mimi nishapia hivyo zaidi ya mara 10. Yani sikumbuki. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa na stress, yani huyo mwanaume nilimpenda sana, siwezi kudanganya. Yani nikamwambia dadangu tutoke, tukatoka. Kutoka nikaenda vizuri kwa sababu siku nilikuwa nishasema mimi leo nalewa. Yani nilikuwa nishasema, nikamwambia dadangu simu yangu hapa, vitu vyangu hivi hapa. Dadangu alikuwa nini hajaelewa. Ninakumbuka nilikunywa chupa mbili, siwezi kumention hiyo wine, chupa mbili za wine peke yangu.
Stress.
Kilichofuata hapo nilikuja kwa usiku ule sikukumbuka nilichokifanya, lakini ilifikia stage ikabidi wanichukue video drama nilizozifanya.
Kwanza nilianza nilimkasi huyo mwanaume, nilimtukana, nilifanya vitu sasa ikafikia hayupo, yani namtukana, napiga, nalia kwa nguvu, alafu nashuka kwenye gari, niacheni nife.
Unatukana tu na kati ya yupo.
Natoka nje ya nani ya dirisha kwenye gari na ning'inia.
Mahaba jamani, mahaba. Mahaba ni uwe.
Dula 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 wa dula.
Nyie mapenzi mabaya, mapenzi mapenzi.
Dudu Dudu lai huyu.
Bwana msagala.
Ah, zagada. Magada.
Mahaba haya, mahaba ni uwe.
Entenkangandangana.
Mahaba nikandamize.
Jamani, maoni yako
Mapenzi mapenzi.
Naomba mniulize mimi kuhusu pombe.
facebook.com. Wewe hunywi.
Unywi pombe wewe.
Sasa mimi ndio nimeokoka sasa hivi. Niulize wakati niko sekondari form 3.
Hey, wewe umeanza samani kutoka shule.
Form 3 nilipiga viroba konyagi hizi tatu.
Utalipa matangazo.
Kesho yake graduation. Tukaamka fresh jioni hapo tukagonga zingine na rafiki yangu mmoja anaitwa Diana Biabatu. Kokote ulipo.
Shule umeenda ni shule wewe noma.
Tulicheza pale uwanjani. Tulicheza, hamna ngoma mwanangu, tunacheza.
Maana yake kwamba hiyo tabia za watu wanaokunywa pombe zinaweza kufanana ni kwamba inatoa aibu, wanafanya mambo ya ajabu.
Emotion.
Basi ndo maoni facebook.com/eatv.tv kupitia Instagram pia tuambie kuhusiana na soga zetu mbili tulikuwa tunaongelea, je, ndugu zako ni marafiki zako kwenye mitandao ya kijamii? Na ya pili tulikuwa tunaongea kwamba je, ni tabia gani za wanywaji pombe ambazo zinafanana? Tumemaliza soga ya.